Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mungu mwema kiukweli, Mungu mwema sana.
Na labda ukitazama, tunasema tumebakia siku mbili ya tatu ndio mechi yenyewe, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Of course Watanzania tunatakiwa tujae, yani umeona namna ambavyo serikali inawekeza, namna ambavyo serikali inapiga kelele ama TFF namna ambavyo wanapiga promo. Mimi nafikiri tu watu wanatakiwa tujae, yani tuende pale kwa Mkapa tuisupport timu yetu. Nikwambie ukweli, hii ni nchi yetu na Taifa Stars ni timu yetu sisi. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki tujae tukiwa na bendera za nchi, tukiwa na jezi za Taifa Stars, tuende pale tukapige kelele, tukasapoti nchi yetu, na isiwe mechi moja tu ya ufunguzi, tujae kwenye kila mechi ili hata CAF wenyewe waone kweli hatukukosea kuleta mashindano ya CHAN kwenye nchi ya Tanzania.
Watu wengi wanahoji kuhusiana na ule wimbo wa CHAN ambao umeutoa, ni mwenyewe kuamua kama Mtanzania au kuna chochote kitu labda kwa upande wa serikali, shirikisho?
Yeah. Kiukweli mimi ni mzalendo, naweza kusema hivyo. Mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu, napenda soka, na slogan yangu inasema I live music through football and I live football through music. Unanielewa? Ile slogan ndio inanipelekea mimi niweze kufanya vitu vikubwa kwenye nchi yangu. Kama niweza kutengeneza wimbo wa Taifa Stars kipindi ambacho hata hatupo vizuri kwenye soka, kwa nini yaje mashindano ya CHAN alafu nikae kimya? Umenielewa? Kwa hiyo ni wimbo maalum wa CHAN, serikali haikunicheki, hakunicheki mtu yoyote, ni mimi na gharama zangu mfukoni, kama ambavyo nilifanya kwenye nyimbo zingine wa Taifa Stars, Twiga Stars na Tanzania Sports Anthem. Ni mimi mwenyewe nimeingia mfukoni, tena nilipata shida. Producers wanafikiri mimi napata hela kwa serikali, wananikazia sasa hivi, wananitajia bei kubwa sana. Kwa hiyo nimerekodi wimbo kwa mimi mwenyewe bila kuambiwa na yeyote, lakini nashukuru Mungu, wimbo unaenda vizuri. Nafikiri wenyewe mnaona namna ambavyo wimbo unapostiwa na waandishi wa habari wakubwa Afrika, na wanaongea kwamba huu wimbo unaweza ukawa ndo official song kwa sababu haujatoka wimbo mwingine wowote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na kila wakati ninapotoa hizi nyimbo zinafanya vizuri, umenielewa? Kwa hiyo mimi sina la kusema, lakini hivyo yani mimi naomba tu Watanzania tushiriki kwenye hili jambo la nchi.
Labda Bwana Foby, tukiachana na hizi hamasa, kwa upande wako mwenyewe kwenye kazi yako ya muziki, hii hamasa inakusaidiaje na kusupport vipi kwenye kazi yako ya muziki?
Of course mimi kwenye career yangu ya muziki, unajua kwa sababu natoa muziki, si ndio? Kwa hiyo subscribers wanaongezeka, viewers inaongezeka, lakini pia awareness kwa watu kwangu inaongezeka, unanielewa? Tofauti na kukaa tu hivi kimya. Lakini nirudie kusema kitu, watu wengi wanahisi mimi nalipwa, unanielewa? Kuna watu labda wapo nchini wanavyo vipaji kwa ajili ya nchi yao hawavionyeshi kwa kuhisi kwamba labda kwa mfano Foby labda analipwa na serikali ama mimi nafanyiwa kitu fulani. Mimi sifanyiwi kitu chochote, siagizwi na serikali, siagizwi na mtu yoyote kufanya hichi kitu, ni uzalendo. Kwa hiyo wasanii na watu mbalimbali maarufu ama mtu yeyote mwenye kipaji ambaye anaweza kusaidia kwenye hii CHAN, ambaye ana kipaji anaweza kusaidia nchi yake kwenye utalii, kwenye sehemu yoyote, sekta ya madini, afanye, watu watamsapoti, afanye, watu watamuona. Mimi naweza kusema hivyo. Sasa kuna mtu anaweza akawa na kitu anaogopa kufanya, ama anajua labda mimi naagizwa kufanya hivi vitu, siagizwi. Yeah.
Shukrani.
Hili linakuja kweli?
Kuhusu kuja, mimi nikwambie ukweli, unajua nchi yetu namna ilivyo, wachezaji wengi wanaochezea Taifa Stars wengi ni professional, unaelewa? Wengi ni professional. Kwa hiyo mimi naamini hili linakuja nyumbani. To be honest, linakuja.
Foby, tumeona umetoa wimbo mwingine mpya ambao ni maalum kwa ajili ya CHAN. Mwitiko wake ukoje? Ambapo tumeona umekuwa ukitoa mwendelezo. Wimbo mpya, mwitiko wake ukoje?
Mwitikio ni mzuri kama ambavyo mnaona, una trend mitandaoni, una trend kila sehemu ambako nimeuweka. Kwa hiyo ni wimbo mzuri na kila mtu, haujatangazwa wimbo official, lakini kila mtu anasema una deserve kuwa wimbo official wa mashindano ya CHAN 2024 ambayo yanafanyika 2025. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa sana na ni mazuri. Mimi namshukuru Mungu. Yeah.
Umekuwa ukionekana ukisapoti sana timu ya taifa. Nini ambacho kinakumotivate hasa kuwa karibu sana katika timu ya taifa?
Ni uzalendo.
Tofauti na wasanii wengine.
Ni uzalendo, uzalendo na kutokuwa na tamaa, kwa sababu watu wengi wanafikiri wanasubiri kupigiwa simu ili wafanye kitu, lakini mimi wasisubiri simu, natumia gharama zangu na kufanya hichi kitu kwa ajili ya nchi yangu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.